Ya Namungo, mchezo wa ligi kuu ni miongoni mwa mchezo muhimu sana kutokana na hali ilivyo ya ligi kuu na alama ambazo mmeachwa pia na mtu ambaye anaongoza ligi kwa maana Young Africans, alama 5. Kesho kama mkipoteza ama mkitoa sare, gepo linazidi kuwa kubwa na matumaini yanazidi kudidimia. Kwa hiyo mchezo huu mnavyouendea kama mashabiki na wanachama mmejipanga vipi?
Wilson Oruma anasema sasa hivi nimeamua kuangalia mechi za Simba tu. Ndio mechi ambazo zina mvuto. Yaani mechi zinahusisha Simba na timu nyingine ndio zina mvuto. Mechi zingine za maigizo, mechi ya kesho ni mechi kama tunavyoziendea,
Kuna mechi za maigizo
zipo nyingi.
kwamba watu wanacheza ila mali wanajua kinachoendelea.
Nimekwambia hapa kwa mfano Wilson Oruma wamemjia juu wao.
Na wana unfollow nimeona pia.
Umeona? Sasa sio dawa wakimwamfollow si tunamfollow. Umeelewa? Sio shida. Yaani sio shida. Oruma aendelee kusema ukweli. Kweli hivi kwa mfano leo unamlaumu Oruma azungumzia. Unasema tunachafua. Mbona hawajaambia Azam wakati wanaonyesha mabomba kule Azam Complex? Mabomba ya sindano. Mbona hawajasema wanachafuliwa? Kwa nini hawajaamaki?
Si maana wakahama wakasema uwanja na mambo mengi.
Kuna mambo mengi kwa sababu umezuiliwa kutumia mabomba ya sindano.
Wanataka wachunguzwe, sio
Wilson Oruma anasema mimi nitaandika nini? Nitaandika nini juu ya hii mechi? Nitaandika nini juu ya mechi ya mipango? Nitaandika nini mimi? Nitaiongeleaje hii mechi? Mechi imejaa utumbo utumbo, imejaa mipango mipango. Sasa hivi siwezi kuangalia tena mechi za hizi timu za mipango mipango. Nitabaki kuiangalia Simba kwa sababu ndio timu ambayo inaenda kucheza. Ukisikia mechi ni mechi kweli.
mnajipalilia majani sasa.
Kwa hiyo kesho Namungo dhidi ya Simba, kaa kwenye kideo, kaa uwanjani. Ni mechi kweli ambayo unaenda kuangalia wanaume 22 wakitoa jasho kuzipambania pointi 3. Sio mechi kama za maigizo za wenzetu wengine. Unaenda kucheza na Dodoma Jiji, golikipa namba 1, beki huyu sijui nani, wote kaa nje. Unaenda kucheza na Singida Black Stars, kikosi cha kwanza chote tunawapa adhabu. Umeona wapi?
Mna connect dot tu.
Umeona wapi? Ukikutana na Chobwedo unaemea juu juu. Jamani, hivi vitu sio vya bahati mbaya. Hivi vitu tunaiambia mamlaka mara kwa mara, tunaikumbusha ichukue hatua angalau kidogo kupunguza haya.
Sasa chukua hatua kwenye kitu gani na mtu kafungwa goli 6 tu ameona.
Sasa kama kafungwa na vitu vya kupanga matokeo vya makusudi, si ndio tunavyovisemea?
Ushahidi hakuna.
Ushahidi gani unaotaka we? Hivi kwa mfano wale mabomba ya sindano yalitaka ushahidi gani?
Nathibitisha vipi?
Tuanzie hapo kwanza. Mfano mabomba ya sindano yalitaka ushahidi gani? Nikuulize wewe.
Hakuna ambaye ajua nani kaweka.
Si Yanga, kwani kaeka nani? Si imeonyeshwa pale chumba cha Yanga, vitu vya Yanga na kila kitu vimeonyeshwa. Wewe unataka nani vipi? Haya, tuache hapo. Yanga anacheza na Azam. Sawa, kwa Mkapa pale. Mpira unaisha bila bila. Nafikiri alikuwa Popat yule. Anawaambia nyinyi waandishi, nendeni chumba kile pale kinanuka dawa imepulizwa. Hajawaambia hivyo?
Alisema.
Si kama alisema, unataka ushahidi gani? Unataka ushahidi gani wewe kwa mfano? Chumba kinanuka dawa mpaka saa hizi mpira umeisha, hatujaingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo mle. Kwa sababu kunanuka dawa, wenzetu wametupulizia dawa. Wewe unataka nini sasa? Sasa ushahidi huo unaotaka ushahidi huo ufanye nini? Mtu aanguke. Vitu vingine viko wazi havihitaji ushahidi. Kwa hiyo mimi nadhani tu ligi yetu saa hizi kuna mechi ukiziangalia unapata appetite hata ya kula chakula. Kwa mfano ukiangalia mechi saa hizi na Coast sijui anacheza na Dodoma, unapata mechi.
Wapi lakini
Singida anacheza na TRA, unapata mechi. Lakini sio Yanga versus Mashujaa, unapata utumbo utumbo tu wa kuku, huwezi kupata mechi.
wenyewe wanaitaga familia na Namungo.
Nani? Hakuna familia.
Kule na kule yupo Juma Mgunda.
Kaangalie mechi 5 za mwisho za Namungo dhidi ya Simba. Kaziangalie, mbona takwimu ziko wazi? Kaziangalie mechi 5 za mwisho. Namungo anapokutana na Simba, machozi, jasho na damu. Japokuwa Majaliwa ni Simba anajulikana, lakini hajajirahisisha. Kwa sababu anajua huu ni mpira, lazima mpira uchezwe. Sasa wewe ukiwa sijui kwa sababu Dodoma Jiji mlezi fulani basi na huko ana uongozi. Sasa tunaupeleka wapi mpira wetu?
Ndio inapotokea sasa waloshikilia zamana, waloshikilia mpira wanasema kwamba hapana, kwa saa hizi inabidi tubaki tuziangalie mechi za Simba, ndio mpira unaonekana. Simba kila anayekutana, na ndio siri tu ya kwenda kufanya vizuri. Sisi tunajiandaa kwenda kimataifa kufanya vizuri. Hii ligi ya hapa tunacheza kwa sababu sheria
Iwapeleke huko.
ya ingekuwa vinginevyo tungewaachia tu utumbo wao. Huo ndio ukweli tu. Lakini tunacheza kwa sababu sheria zinatutaka tucheze ili CAF na FIFA wafanyeje, watutambue. Lakini ingekuwa vinginevyo tungewaambia chezeni wenyewe na maigizo yenu. Sababu hatuwezi kucheza ligi sisi ndio tunatoa jasho kuzipambania pointi.
Wengine
Wengine wakilala wakiamka, kipindi cha kwanza wakibaniwa tu, kipindi cha pili maongezi yanafanyika, watu tuondoke.
mbona wenyewe mechi zenu kipindi cha kwanza mnakaziwa sana, cha pili mnakuja mnashinda.
Tunatoa jasho. Tunatoa jasho kaka. Wewe unanielewa anachosema mimi?
Mimi nakuelewa lakini
Magoli yanafungwa, unaona kweli Sele anakabwa. Wewe unamwacha mtu anakimbia peke yake tu.
kwani ujiona nani?
Eti Okelo apate sifa, usajili wa dirisha dogo uhiti.
Lakini ujiona kama Pacome kuna mtu alimlaza na viatu kule.
Unajua kwa
Lakini ile huwezi kuibishia kwa sababu kafanya hata kwenye mechi kubwa.
mfano mechi gani?
Hata ya Simba.
Mechi ya Simba. Hiyo mechi ya maongezi ya kina Inonga au mechi gani?
Bado kuna maongezi tena.
Mechi gani unazungumzia? Mechi gani?
Pacome amefanya vizuri kwenye mechi zenu zote kasoro moja.
Sisi kuna wachezaji tumewaacha kwa madudu hayo hayo. Wengine walikuwa wanajifanya wanalia kwa uchungu. Wanalia mpaka anaegemea viti.
Kina nani?
Waende huko huko wanakotaka. Sisi tumewaacha. Wewe unafikiri tumewaacha kwa bahati mbaya? Tileo anatokea mtu anajutia. Unamwachaje huyu? Unamwachaje? Ndio kashaachwa sasa.
Anafunga na kuassist japo hujamtaja na namjua.
Unamjua eh? Kwa nini umemjua kama sio kwamba mtenda maovu? Kama mimi nazungumzia maovu na wewe unakiri kwamba sijamtaja na umemjua, maana yake huyu mtu ni kweli.
Hapana, wewe usinichonganishe. Maana yake hapo ni kwamba wewe umezungumza mtu ambaye alikuwa analia. Mimi ndo nikaondoka na hicho kitu. Nani ambaye Simba ilikuwa ikifungwa analia?
Nani analia? Mmoja.
Mimi namjua mmoja.
Kwa anajiliza.
Ajilizi alikuwa leo na uchungu na Simba.
Uchungu gani wewe?
Mimi nakwambia miaka mingapi zaidi ya 14 acheza Simba.
Uchungu gani? Ndio nini? Kamwangalie Baba Esther pale. Kamwangalie mshika kitambaa sasa hivi.
Sio wadau tu.
Daula nini?
Timu ikija na hela
Yule kaekewa dola na Azam FC. Kaambia wewe mimi narudi nyumbani. Mimi nacheza nyumbani, nahitaji timu ambayo yenye maono ya mpira. Hii timu ndio imesababisha mimi niende Ufaransa. Eti wewe unaongelea huyu kutoka Kagera kuja Dar es Salaam? Sisi ndio tumemuonyesha miji. Sisi ndio tumemwambia kwamba passport inajaa namna hii. Wewe unaweza ukanilingishia vipi sasa? Kaangalie Namungo kule. Namungo nzima, yani Ruangwa nzima watu wanamuimba Kibabage, Kibabage. Wewe unafikiri Kiba pale anajisikia vipi?
kwa sababu sikatoka Yanga ndio maana
Kutoka Yanga ndio kazi anayoifanya, kutoka Yanga ndio nini? Kazi anayoifanya iliyotukuka. Kachola mnyama mgongoni.
anajitutumua.
Kila sehemu unamwona ana mastika ya mnyama tu. Kibabage. Ndio tunataka watu wapambanaji wa kuipambania Simba. Sasa wewe leo hii wazee wa kujiliza. Yaani tuishi unajiliza kinafi. Yaani tusiojua tunakuonea huruma, tunaojua tunakuona.
Wakili bwana, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu. Ila mpira unapoelekea ni pabaya.